Kutaka. Kai. Tuko na shoot.
Katika hali isiyo ya kawaida huko nchini Kenya, mshikaji mmoja ambaye jina lake halijafahamika zaidi amejikuta kwenye utata baada ya kung'ang'aniwa na dada ambaye alikuwa akijaribu kumfanyia challenge. Sasa huyu mwamba yeye kitu ambacho alikuwa kikifanya ni kwamba alikuwa anajaribu kufanya challenge ya kutongoza akiwa anaongea na simu. Yaani alikuwa anajaribu kuongea na mshikaji wake ambaye yuko mbali huku akimsifia dada ambaye alikuwa karibu yake. Sasa kitu ambacho kilitokea cha ajabu ni kwamba huyu dada ambaye alikuwepo pembeni ya huyu mshikaji ambaye alikuwa anaongea na simu akajikuta amempenda huyu jamaa ambaye alikuwa anafanya challenge. Sasa mshikaji kwa sababu alikuwa hajui, yeye akaendelea na challenge huku akiendelea kumsifia huyu bidada hapa pembeni, akawa anamsifia namna ambavyo amevaa, viatu ambavyo amevaa, muonekano wake, tabasamu lake. Sasa huyu dada ni kwamba akaendelea kuvutiwa na huyu mwanaume kile ambacho alikuwa anakiongea. Sasa katika hali sio ya kawaida, mshikaji akawa anaendelea kumsifia bidada, anacheka, ni kwamba tayari amekwisha kuelewa dhumuni la huyu mwanaume. Kumbuka hii ilikuwa ni challenge tu. Sasa mshikaji baada ya kuwa amemaliza kuongea na yule jamaa yake, akawa anamuuliza atampikia chakula gani kama kienda na huyu dada. Sasa huyu dada ni kwamba kazama mazima, akaanza kumkumbatia mshikaji. Ikabidi sasa mshikaji akate simu, anamwambia kwamba tuna shuti, lakini huyu dada hakukubali, akaendelea kumng'ang'ania mshikaji mpaka mshikaji alipoamua kujipapatua pale na kuamua kukimbia. Sasa nyie mnaofanya challenge, angalieni hili nalo liwe ni funzo, lakini pia wewe ambaye unafuatilia Fun Facts na Mtu Poa, niandikie hapo kwenye comment, vipi imekaa vipi? Je, kwako ingekuwaje? Ungechukua mzigo ama ungeendelea na challenge? Mimi ni Mtu Poa na hii ni Fun Facts. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.